Uchumi wa Ufaransa unazidi kuporomoka kwa kasi kufuatia nchi hiyo kupoteza ushawishi katika nchi za Saheli, hususani baada ya mapinduzi ya kijeshi nchini Mali, Burkina Faso na Niger, na baadaye kuzorota kwa mahusiano ya kiuchumi ya Ufaransa katika nchi za Chad, Senegal na Ivory Coast. Ufaransa imekuwa ikinufaika kiuchumi kutokana na mikataba mibovu baina yake na nchi ilizozitawala, uwepo wa kambi za kijeshi za Ufaransa katika nchi hizo, pamoja na unyonyaji kupitia mifumo mbalimbali ikiwemo uchimbaji wa rasilimali za madini kama vile urani, dhahabu, kolbati, mafuta pamoja na kodi kandamizi. Sababu za kushuka kwa uchumi wa Ufaransa ni pamoja na kuondolewa kwa kambi za kijeshi na askari zaidi ya 4,000 katika nchi za Mali, Burkina Faso, Niger na Chad. Makampuni ya Kifaransa kusitishiwa leseni za uchimbaji madini ya aina mbalimbali ikiwemo dhahabu, kolbati, mafuta na biashara nyingine katika nchi za Frankofoni na kusababisha kushuka kwa mapato ya nje ya Ufaransa. Ufaransa ni mzalishaji wa umeme wa nyuklia na muuzaji wa umeme kwa baadhi ya mataifa mengine ya Ulaya kama vile Italy, Ujerumani, Ubelgiji, Uingereza, Uswisi na Hispania. Kwa mwaka 2024, Ufaransa iliingiza jumla ya euro bilioni 5 kutokana na mauzo ya umeme nje ya nchi. Asilimia 35 ya malighafi ya uranium kwa ajili ya uzalishaji umeme yalitoka nchini Niger kwa bei ya chini. Serikali mpya ya Niger ilipandisha bei ya madini hayo na kuyumbisha mnyororo wa malighafi kwa uzalishaji wa umeme nchini Ufaransa. Hizo ni baadhi tu ya sababu za kuporomoka kwa uchumi wa taifa hilo. Ndipo serikali ya Rais Emmanuel Macron ikaja na mikakati kadhaa kubana matumizi, ikiwemo kupunguza matumizi ya euro bilioni 40 katika huduma za afya, ikiwemo huduma za wazee na familia, kufuta sikukuu mbili za kitaifa ili kupunguza matumizi ya serikali, mabadiliko ya mfumo wa pensheni kucheleweshwa kwa miezi 6, na kisha serikali ya Waziri Mkuu Michel Barnier ikatumia kifungu cha 49(3) kupitisha bajeti ya serikali kwa nguvu, hatua iliyosababisha wabunge kupiga kura za kutokuwa na imani naye na hatimaye akajiuzulu Desemba 2024. Rais Emmanuel Macron akaunda serikali nyingine iliyomweka madarakani Waziri Mkuu Francois Bayrou aliyejiuzulu tarehe 9 Septemba 2025. Yeye akaanzisha muswada wa kupunguza matumizi ya serikali kwa kiasi cha euro bilioni 44 ifikapo mwaka 2026, huku deni la taifa likifikia euro trilioni 3.3 sawa na asilimia 114, huku akipendekeza hatua kali za nidhamu ya fedha katika matumizi ya serikali. Hoja zake zilikosa uungwaji mkono na ndipo wabunge wakapiga kura za kutokuwa na imani naye, akajiuzulu Septemba 9, 2025. Tayari Rais Emmanuel Macron amemteua Sebastien Lecornu aliyekuwa waziri wa ulinzi kuwa waziri mkuu mpya wa Ufaransa. Lecornu anakuwa waziri mkuu wa tatu chini ya kipindi cha mwaka mmoja. Hata hivyo, Ufaransa inalazimika kuja na mpango kabambe wa kitaifa wa kufanya mabadiliko ya stratejia mpya za kiuchumi na kuweka kando mfumo nyonyezi wa kiuchumi iliyokuwa ikiutumia kwa kuzinyonya nchi maskini ili kujinasua na dhahama hii kwa kujenga upya uchumi halisi unaoendana na uhalisia wa mfumo chanya wa uchumi wa dunia.